Ni kwamba watu wawili wamefariki na wengine 16 wamejeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Rungiri kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Naivasha. Ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Simba lililokuwa likielekea Mombasa kutoka Malaba na matatu iliyokuwa ikielekea Nairobi kutoka Limuru. Waliojeruhiwa wamepelekwa kwa matibabu katika hospitali ya Kikuyu, wengine wakiwa wamevunjika miguu na mikono. Madereva wametakiwa kuwa waangalifu wanapotumia barabara hiyo, haswa wakati huu ambapo inafanyiwa ukarabati.
Tulipofikia pale sehemu yenye ajali imefanyika, kuna gari ndogo imetokezea tu kighafla ikaingia barabarani, na kukawa huyu mwenye alikuwa anaendesha hii gari ya Honda hii KCN. Sasa KCN yaje na ule akatokezea akaingia barabarani kighafla akamgonga, naye kumesimama matatu mbele. Sasa hii basi akajaribu kupiga honi na kuapply brakes, ikawa it is too late. Wale nao wakaanza kuzozana, wakasimama barabarani. Sasa hiyo hii basi vile vile iko katika spidi yaja, akaingia yule jamaa matatu na kuvunja block na kumwaga oil. Ndio unaona hizo gari zikasukumwa zote mpaka upande huu.
Fika hapa hii junction ya Kitaru, kuna gari ndogo ilikuwa inaingia highway na ikaingia mpaka line ya ndani, so there was no other way, nilikuwa nyuma yake nikakanyaga brake mpaka nikamfikia nikamguza, na juu nilifinya kwa ukuta nikaguza ukuta na yeye mpaka tukaonana na driver, nikamuuliza wewe unaingia kwa barabara aje? Hata hakunijibu, basi ndio ikanikuta sasa. Watu wenye nilikuwa naye tulikuwa watu watatu kwa gari na hao wawili walikuwa wamekaa kwa kiti ya nyuma.